Imekuwa ni changamoto kwa kituo cha kipekee cha kijamii kinachowashughulikia watoto wanaougua tawahudi na ulemavu wa viungo katika eneo la Lungalunga, kaunti ya Kwale. Kituo hicho cha Kidscare sasa kinalazimika kuhudumia idadi maradufu kwa siku kutoa huduma kwa watoto hao. Nicky Gitonga anaarifu zaidi.
Zainabu Mwinyi ni miongoni mwa wazazi katika eneo la Lungalunga, kaunti ya Kwale, ambao wamefanya kituo hiki cha Kidscare kama nyumbani, ili mradi wana wao waliozaliwa na ulemavu wa ubongo na wale walio na tawahudi kufanyiwa mazoezi. Watoto hawa wenye ulemavu wa ubongo na tawahudi mara nyingi hukumbwa na changamoto za kulemaa viungo.
Niko hapa Kidscare kutoka mwaka 2019 Disemba tarehe 13 mwezi wa 12, nikianzisha zoezi ya msichana wangu.
Hapa Kidscare huwa nakuja mara mbili kwa wiki kuleta mtoto kwa mazoezi, maana amekuwa na challenges ya cerebral palsy kulingana na utafiti wa daktari.
Katika eneo hili la Lungalunga, idadi ya watoto wanaoishi na maradhi haya ni zaidi ya 1000, na wengi hapa huhisi afueni kufika katika kituo cha Kidscare kilichoanzishwa kusaidia jamii eneo hili, huduma hapa zikiwa ni za bure kwa wakazi.
Tunahudumia watoto kama 250, lakini tunaweza fikisha hata idadi ya watoto 1000 na.
Kuwepo kwa huduma hizi kukitoa matumaini kwa wazazi ambao kwa miaka ya nyuma walilazimika kusafiri makumi ya kilomita kutafuta huduma hizi kaunti jirani ya Mombasa, na wengine wakikata tamaa.
Kuzunguka kila mara, kila hospitali naenda, nikifika naambiwa ningojee. Nikasema mimi wacha nikae nyumbani.
Unaweza pata mtu anaishi kama Msambweni. Sasa ile hali ya kufika huku huwa ni tabu.
Kwa mtaalamu hapa ni huduma muhimu zinazohitajika mara kwa mara kwa watoto walio na ulemavu wa viungo.
Tunafanya splinting. Splinting ni ile ambayo tunatumia corrective device kufanya nini? Kusaidia hawa watoto viungo kunyoka. Secondly, tunafanya neurofacilitator therapy.
Kwa sasa juhudi zinafanywa kutoa hamasisho kwa wanaojifungua watoto wenye changamoto hizi za ulemavu, japo changamoto hapa ni dhahiri.
Wafanyikazi wetu hapa ni watatu, pia si ajabu walikuwa wawili, wao watatu walikuja tu juzi.
Hii space hapa hivi ni kidogo sana.
Nicky Gitonga, runinga ya Citizen, Mshiu, Lungalunga, kaunti ya Kwale.